There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Good people, happy Sabbath. Habari ya asubuhi, mmeamkaje? Mimi niko salama na natumai wewe popote pale mahali ulipo uko salama. Mungu amekulinda na umeweza kuona siku nyingine. Sasa watu wangu, for sure mimi kuna kitu hapa ambacho nimekiona. There is something here ambayo nimeona nami nikaonelea ni vizuri tuweze kushare pamoja. So my people, by the way, ndani ya Senior Dave kumekuwa na mambo mingi sana. Kumekuwa na mambo mingi mpaka watu wengine wakawa wanauliza, hey, why are these things happening? Ni kwa nini yanafanyika na ni nini haswa kinachoendelea? Maswali tumejiuliza mingi, tumekosa majibu, tumehangaika, lakini sasa tumepata majibu yetu yote ambayo tulikuwa tunajiuliza. So my people, kuna kitu moja ambayo mimi huwa sipendi kufanya mchezo nacho kabisa. Huyu Mungu ambaye tunamwabudu, huyu Mungu ambaye tunamwabudu, sipendi kucheza na yeye. By the way, kwa maana we believe we are created by God. Kama yeye ndiye alituumba, hata katika majaribu yote tunapopitia bado anajua na anafahamu kile ambacho tunapitia. So we should not be worried. Hatufai kuwa tunaogopa, tunashangaa, tunasikwa na uoga, how about this? Mbona hivi mambo yanafanyika hivi? Lakini kibinadamu huwa sometimes ni kawaida tu kuwa na uoga, tufia, alafu kujiuliza maswali mingi wakati situation zimekaa worse than we expected. But my people, there is good news from the mountain. By the way, nimeangalia Senior Dave wameamua, wameenda Mount Kenya. Yes, I think Mount Kenya. Wameenda kutoa dhabihu na kuomba. Nami nikaona hapa, here comes now the very good news from the mountain ambayo tulikuwa tunaingojea sana. Mpaka ikanikumbusha ile Zaburi ambayo inasema, nainua macho yangu juu ya mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hey, very good words by the way. Wakati shida na purukusani zinapotokea, wacha tuangalie juu, tuangalie msalaba, tuangalie Mungu aliyetuumba, maana kule ndio tunapata every need. Shida zetu zote hapo ndio zinaishia. And actually that is why I love Senior Dave the more, maana ni mtu ambaye anaamini kwa Mungu na huwezi kumtoa huko. Na ukitaka kujua kama kweli mtu anaamini Mungu, hey, mpime wakati wa majaribu. Kama sasa hivi Senior Dave amepitia mambo makubwa sana. Mara wamenyweshwa dawa yeye na Ndoro, na hivyo in the process walikuwa wanaenda angalau kutatua zile mashida ambazo wako nazo kule ambako walikimbilia ili waweze kutatua zile shida ambazo wako nazo. Badala waende wapate msaada na shida zao ziweze kupunguzwa, lakini wakaongezwa tabu, wakaongezwa majonzi, wakaongezwa ugonjwa mpaka wakaenda kulazwa tena hospitalini. Hiyo inatuonyesha nini? Hiyo peke yake inatuonyesha nini? We should not look upon the human beings. Yaani tusije tukaangalia kuwa hawa wanadamu wenzetu wanaweza wakatusaidia. Yes, in one way or the other, we also help each other, na huwa tunapata msaada kupitia kwa hawa hawa wanadamu ambao tunaishi pamoja na wao. Lakini Mtu ambaye analeta huo msaada wa kwanza ni Mungu. Hata kabla hatujaanza kuangalia, oh, wacha tuangalie ofisa wa IPOA, oh, wacha tuangalie wapi, askari atatusaidia. No, never. Mungu aliyetuumba, yeye ndiye ako na suluhisho yote ya kila hali ambayo tunapitia. So Senior Dave, mimi niko na raha tele nilipoona mumekusanyana pamoja mkasema no, let's call upon the Holy Spirit, let's call upon God aweze kutusaidia. I was really impressed na nikasikia raha kweli, nilifurahi, nilifurahi na nikajua hapa sasa mahali tumefika, something good is going to come. Hapa pia ninaona saa hii wanasema Mungu amenena pamoja na wao, wameona mambo makubwa, we are waiting to see that. Lakini mimi ninapenda sana wakati mtu anamulilia Mungu. Haya mambo yote ambayo hizi purukusani zote za kina yule maraya wa Manono, huyo maraya Manono wa IPOA asingetokea. Na unajua niliangalia nikaona it was hard for Ndoro and Elvis breaking the news to Senior Dave that gari imeenda, ikawa ni gumu, imewakoroga, wanaangalia hivi, wanaangalia hivi, tutamwambiaje, tutafanyaje? Hata simu yake hajaona, sijui nini. In the process Senior Dave akakuja sasa, wakimuita, wacha tumuite tuweze kumuelezea kama ni mbaya ni mbaya. Maana yake walikuwa wanaangalia ile hali yenye Senior Dave alikuwa, venye alikuwa anakaa ni mnyonge, hachelewi, hata ongei na mtu, ni stress. Lakini kumbe yeye alishaona ile video kwa mtandao. Sometimes kuna vitu zingine tunaweza tukaangalia hivi tukaona kama ni vitu kidogo, lakini Mungu anatumia hizo hizo vitu kidogo na mambo makubwa yanaweza kufanyika. So wakiwa na uoga hapa na pale, tutafanyaje? How are we going to break the news? Wakapata bado Senior Dave ndiye anawaanzishia. Nimeona kitu kwa mtandao kimenistua, gari yangu iko wapi? Ndoro anasema haya, wacha nitoe kofia. But nashukuru sana Ndoro, nashukuru sana Ndoro. Ndoro by the way ni mtu mwenye anajua kucope with every situation. Ni mtu mwenye anajua venye atapanga maneno yake vizuri yaweza kueleweka. Despite yeye kuenda huko kwa OCS na akamwaga mtama na maneno yake mengi, lakini pia yalikuwa na sababu. Ukisikia Ndoro vile aliongea yale maneno ameanza, oh, sasa wacha kwanza we need to thank God kwa sababu ile yenye tumefika, maana mahali tumetoka ndio kulikuwa kubaya zaidi. Anafikiria ni maneno amepanga kutoka ndani yake ya kumpa Senior Dave moyo. Akapata Senior Dave anamwambia no, hata usiongee mingi, mimi nimeona and I know ile gari haijaibwa. Mungu yuko juu na Mungu anajua. Actually, good words and good motivation at this time. Exactly. Hapo pia nao nikasema Senior Dave, oi, si Mungu anatenda maajabu. Mungu anatenda. Hiyo chenye kilikuwa kinawapa uoga kikawa ni nyepesi, kikasuluhishwa. Nikaona mambo yakiwa mazuri, mambo yakageuka. Senior Dave akawaambia sasa, kwa sababu ya hizo hali, njoo tupige magoti tuweze kuomba. Exactly. Thank you. Wapendwa, na waomba popote pale mahali ulipo. Kuna watu wengine unajua, sometimes sisi sote kila mtu anafikiria kivyake na kila mtu ako na imani yake tofauti. Kama vile Bravo na timu yake wako na imani yao na wanaamini mavigumu kweli kweli. Hiyo ni imani ya kila mtu, na Biblia inatuambia imani inaweza ikatenda maajabu mpaka ukashangaa ni nini. Imani tu kidogo. Hata kupona kwa Senior Dave ni kwa sababu ya imani. Kila mtu alikuwa anajipa imani na kila mtu alikuwa anaomba. Because we cried, please, please pray.
And I know you did that. Na mnaona sasa good news, Senior Dave amepata nafuu, na bado nashukuru kwa sababu wamerudi kushukuru Mungu. By the way, good people, ninamalizia hapa nikiwaambia tusije tukakengeuka tukawa tumeangalia sasa katika njia zetu ni kama hizo ndizo zitakazotuokoa. Katika njia zetu, katika maneno yetu hatuwezi, ila yuko aliye juu mbinguni anayetenda yote, na tazama yote yamefanywa kuwa mapya na kila kitu kitakuwa kipya. Watu wangu mbarikiwe, Mungu awalinde katika hii siku ya Sabato, na tukutane baadaye on the next video the other day. Mungu atubariki sisi sote, na tusikose kuombeana each other. Let's pray for each other. Again, wakati kama huu wa changamoto zimekuwa mingi mingi hapa na pale, that is the time tunayostahili kuomba zaidi. Kumbuka kumwombea Senior Dave, Ndoro, hawajakaa vizuri, but with our prayers and with God being on our side, everything will be possible. Mungu awabariki nyote. I really love you and I will continue praying for you. You also pray for me. Na Mungu awabariki.